Diamond Platnumz ametangaza kufanya kitu kwa ajili ya jamii kama kusaidia mwezi huu wa kwanza. Unafahamu hii sio mara ya kwanza, amekuwa akifanya hivyo mara nyingi. Kuna kipindi pia alishaahidi kuwapatia watu kodi kwa wale ambao wana shida ya kulipa kodi, na aliahidi atatoa miezi mitatu mitatu, yani kwa ile kodi ambayo unalipa basi yeye angeweza kulipa miezi mitatu. Ni miaka michache tu iliyopita. Sasa leo hii amekuja kwenye peji yake ya Instagram na kuandika, of course unafahamu na wimbo wake mpya ambao unaitwa Yatapita. So ameweka hapa kipande cha wimbo wake huu mpya na kuandika, licha ya maisha siku zote kumekuwa na changamoto mbalimbali, lakini mwezi wa kwanza unakuwaga ni mwezi ambao unaongoza kwa changamoto nyingi kimaisha. Kama kijana nilobahatika fursa mbalimbali, kila mwezi huu hupenda kuwagusa jamii fulani, na mwaka huu ningetamani pia kuligusa ama kuliwezesha kundi ama jamii fulani. Je, unadhani ni nani ambao ingefaa kuwagusa kwenye kuwawezesha vitu mbalimbali kwenye mwezi huu na labda kuwafanyia nini? Maoni yenu tafadhali. Hashtag Yatapita. Baada ya kuweka hivi kwenye comments, watu wengi wamekuja hapa. Nimeona Barnaba ameandika Global Sound, Baba Levo ameandika I say, Shamsa Ford ameandika sisi hapa wauza madira, Hamisi Kigwangala naye ameandika hashtag Yatapita ni falsafa deep kabisa, hongera mdogo wangu. Diamond akamwambia shukran sana mkuu. Na mashabiki nao pia wengi hapa wamepita kuweka comment zao. So Diamond ana plan kusaidia watu ama kuligusa kundi fulani katika jamii kwa maana ya kutoa msaada, especially kwenye mwezi huu wa kwanza. So hapa nataka mitazamo ya watu, labda ni kundi gani ambalo wanaona linafaa kuguswa ama kusaidiwa katika kipindi hiki cha mwezi wa kwanza. Sio mara ya kwanza kwa Diamond Platnumz kutoa misaada katika jamii, amekuwa akifanya hivyo mara kadhaa. Kwa hiyo ana plani kufanya tena kwa mara ya kwanza mwaka huu 2023. Hongera sana kwake kwa kuwa na moyo huu wa kujitolea. Una mtazamo gani hapo kwenye sehemu ya comments? Lakini pia nikukumbushe kusubscribe hapa SnS kwa taarifa nyingine kila wakati.